Tunaanza. Bibi, unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia usomaji wa vitabu kwa Watanzania. Je, Watanzania wengi wana umuhimu wa kusoma vitabu kujua nini kinachojiri katika nchi yao au katika nchi za wenzao au katika jamii? Je, wana umuhimu huo Watanzania? Au wakitoka shuleni tu wamemaliza darasa 7 au wamemaliza form 4, wamemaliza ndio kitabu wamekitupia huko?
Watanzania wa utamaduni wa kusoma vitabu asilimia karibu 70 hawana, na asilimia 80 naweza kusema ndio wanajishughulisha na hilo, kutokana na nchi yetu ilivyo, asilimia kubwa ni maskini.
Aha.
Sasa kwa vile mtoto akisha, wale watoto wengi ambao wanasoma shule za serikali ni maskini. Sasa akisharudi shule, basi akishafika nyumbani ni majukumu ambayo yamemkabili, kwa sababu watoto wadogo tayari wanapewa kazi na wanakabiliwa na kazi.
Mtaani.
Lakini mtoto wa mheshimiwa au labda mtu mwenye uwezo, yeye kazi yake ni elimu tu, anajua kazi yake ni elimu tu mwanangu sasa hivi, na yule mtoto anajua wajibu wake. Kwa hivyo anakuwa na nafasi ya kusoma vitabu kila time. Lakini
Lakini kuna vitabu vya elimu na kuna vitabu vya story, vya hobby, yaani unasoma kama kupumzika.
ndio.
Kwa nini hatuna tamaduni? Kuna vitabu vingine vinauzwa shilingi 500 mpaka vijarida vinauzwa kwenye visteni.
Na kuna vitabu vingine vya kuijua jinsi ya nchi yako inavyoendeshwa.
Watanzania wengi hawana utamaduni wa kupenda kusoma vitabu, kwa sababu naishi na Watanzania, mimi ni Tanzania, naishi miongoni mwao, lakini sioni watu wengi wakipenda kusoma vitabu. Mimi binafsi napenda kusoma vitabu, lakini wengi hawapendi kusoma.
Kitabu cha mwisho umesoma ilikuwa lini?
Ni wiki hii iliyopita tu kuna kitabu fulani kinahusiana na mambo ya sheria nilikuwa nasoma.
Nini umuhimu wake ulivyosoma?
Nijifunza sheria za nchi na hasa mambo ya polisi, nilikuwa napitia vitabu, lakini pia nilikuwa nasoma vitabu vinahusiana na mambo ya uzazi, mambo ya malezi ya watoto wachanga, makuzi yao.
Tushushe watu alafu mada iendelee.
Japokuwa.
Panda chuma konda funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tup maze. Dala dala nana mokaise. Tulia juu ya kitogeze so tupate. Nyuzi za kitaa hata.
Watanzania watu wameshuka, watu wamepanda, kipindi cha Daladala kinaendelea na mada tunazungumzia ni utamaduni wa kujisomea vitabu. Je, Watanzania tuna tamaduni ya kusoma vitabu kwa muda wetu, vya hadithi, vya mambo tofauti? Mwingine wanasoma vitabu vya sheria, au ulivyotoka shule ndio ukatupa mambo ya kusoma vitabu kwa sababu unajua hayahusiani na elimu. Hatuzungumzii vitabu vya elimu vya kwenye mitaala kwamba sio kitabu cha biolojia. Nazungumzia vitabu ambavyo havihusiani na shule. Wewe mzee uliyemaliza shule miaka 10 iliyopita, mara mwisho umesoma kitabu ni lini na kuna faida gani za usomaji vitabu? Anko, mara mwisho umesoma kitabu ni lini?
Na tabia ya kujisomea mara kwa mara pale ninapopata muda.
Okay. Okay. Kwa hiyo ni mara mwisho ni lini? Ni mwezi, wiki?
Amna kama siku 2 zilizopita.
Na ulisoma nini mara mwisho?
Nilisoma mambo fulani kama alivyozungumza Bwana Mlatwa, vitabu vya sheria sheria hizi.
Na wewe ulisoma vitabu vya sheria pia. Kuna faida ya usomaji au nipoteze muda tufanye tu kazi vichwa hivi tusipoteze muda kusoma vitabu, tuangalie tu TV na kutafuta njia zingine za kurelax?
Kuna umuhimu kwa kweli wa kusoma vitabu, kwa sababu kuna kitu kingine unaweza ukajifunza kupitia vile vitabu, hata kama ulikuwa hujafundishwa shuleni, ulikuwa hukijui. Ukinunua kitabu kinaweza kikakuongezea kidogo upeo.
Ishu ya kusoma vitabu naweza nikasema kwamba inakuwa ni tabia ya mtu.
Unajua misingi inajengwa huku chini
Utotoni.
ya utotoni. Sasa tulio wengi siwezi kusema kwamba ni umaskini, tukubaliane tu kwamba hatuna tamaduni za kujisomea vitabu. Tukisema umaskini, sidhani kama tutakuwa tuko sahihi sana, kwa sababu hupumzika hata kidogo. Ina maana unafanya shughuli zako za kuhangaika, unapata muda unapumzika. Basi wewe kama ni msomaji vitabu, unachukua muda huo unasoma kitabu, unachukua hata mawili matatu unaweka kichwani, unaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa kifupi ni kwamba kweli hatuna utamaduni wa kujisomea vitabu kuanzia misingi huko tulikoanzia huko.
Tunaendelea na mada ndani ya Daladala, lakini twende mtaani tusikie nao wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Tanzania hawana hobi ya kujisomea vitabu.
Mimi mwenyewe sio mpenzi wa kusoma kusema.
Kwa mfano, kuna vitabu vinaandikwa kwamba ni jinsi gani Mtanzania ajikwamue katika umaskini, lakini mtu anaweza kuona kitabu hawezi kusoma kwa sababu anajua hata nikisoma sielewi nitapata faida gani, na hicho kitabu kimeandikwa Kiswahili, sio kwamba kimeandikwa Kiingereza.
Watu hawajui umuhimu wa vitabu, na kingine labda kutokana na maisha magumu yaliyopo, pia hata ukosefu wa library za kutosha.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo lipo kubwa sana kwa Watanzania. Serikali inatakiwa ichukue jukumu kubwa kuwaelimisha ni umuhimu gani wa Watanzania wasome vitabu. Wazungu kama wenzetu Wanasoma vitabu ili wajue kwamba nikifanya hivi nitafanyaje. Hiki kitabu kimeandikwa kwamba ukitaka kujikwamua au ukitaka kuwa mjasiriamali kuna hatua za kufuata. Mzungu atachukua atasoma ili afanyaje, ajikwamue katika biashara zake. Lakini Mtanzania hawezi kufuatisha.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Kutolewa kwa vitabu kwa lugha ya Kigendo kunafanya Watanzania wengi wasinunue vitabu.
Hiyo sio sababu, kwa sababu katika utandawazi ambao sasa hivi umetuenea, hiyo lugha kwa kweli sasa hivi siongewi sana. La hata wapo wengi ambao hawafahamu, lakini pia zimetafsiriwa, wenzetu wametafsiri hapa hapa. Kwa hivyo hilo sio sababu.
Na tena vya kitabu vya Kiswahili ndio bei rahisi kuliko hata vya Kiingereza. Tufanye nini sasa anko? Serikali ingilie kwamba kila siku wanapita nyumba kwa nyumba, mmesoma vitabu leo? Mmesoma vitabu?
Hapana, huwezi.
Sheria ipitishwe kwamba usiposoma vitabu 4 kwa mwezi, tufanye nini?
Yaani sasa hivi hiki kizazi kukirekebisha wa watu wazima wasome vitabu inakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu kama alivyosema bwana, mambo ni mengi na mtu utamaduni kama huo, mtu toka azaliwe labda hata familia yao hawana hata utamaduni huo wa kusoma vitabu, inakuwa ni ngumu sana. Unaona? Kwa hiyo hapa kinachotakiwa sasa hivi ni msingi wa kuandaa hiki kizazi kingine ambacho bado wadogo, kwa sababu kujaribu kuangalia mfano kwenye masekondari, mtu anajua kabisa labda mtihani kesho kutwa, na unajua ni vitabu hivi na hivi na hivi huwa vinatoka. Lakini cha ajabu mtu anakuja kwenye mtihani yaani unakuwa unajua kabisa kuna vitabu hivi na hivi na hivi na hivi vinakuja na natakiwa nivisome. Baada hapo lazima vije kwenye mtihani, lakini unashangaa unakuja kwenye mtihani unavikuta na unashindwa na pia haujavisoma. Na sio kwamba muda huna. Muda unao sana. Mimi sidhani kama pia muda unaweza ukawa unachangia, lakini sio sana. Sio sana. Kinachotakiwa sasa hivi ni kutengeneza msingi mwingine